Amen. Lakini pia ni karama Mungu amempa. Amen. Kama mimi ninavyotoa unabii na ndivyo yeye anavyochekesha. Kwa sababu unajua kuchekesha kunahitaji akili nyingi sana. Amen. Yaani mimi siwezi kujua yeye anawezaje kuchekesha, sijui. Yaani anawezaje kuvijua vitu vitakavyofanya mwingine acheke? I don't know. Na yeye ajui hivi mimi nawezaje kuona vitu vya mtu nikamwambia? Ajui. Kwa hiyo hizi ni karama ambazo Mungu ametupa. Yeye ana karama yake na mimi nina karama yangu. Haleluya. Lakini kikubwa ni kwamba huyu bwana anafanya comedy lakini ana Mungu ndani yake. Usije ukaona muda mwingine amevaa kaptula tu, muda mwingine hajavaa shati, anafanyaje? Ukasema sasa ndio mlokole gani? No. Kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amempa. Amen. Kwa hiyo nina uhakika Mungu anamtumia sana huyu jamaa. Mimi sijaanza naye leo, nimesoma naye shule. Yaani katika watu hao huko mtaani ukasema, "Oh, unajua mimi namjua Ima MC." Wewe haumjui wewe kama anavyomjua mimi. Mimi nimekaa naye darasani. Na darasa moja na serikali ya nani ilikuwa? Na serikali ya wanachuo, tulikuwa viongozi kwenye serikali ya wanachuo. Yeye kwenye kitengo chake na mimi kwenye kitengo changu. Tulikuwa tuna fujo kidogo. Lakini tunamshukuru Mungu tukamaliza salama.
Heri ya mwaka mpya kwa wale ambao hatujaonana of course toka mwaka jana. Mgeukie jirani yako, mpe mkono, mwambie Emmanuel, nitaka kusema pilipili. Mwambie Emmanuel anakutakia heri ya mwaka mpya. Haleluya. Leo mimi nina furaha sana na furaha yangu kubwa kwanza kwa sababu ya neno ambalo Mungu anataka kusema na wewe leo, kwa sababu mwanzoni nilikuwa najua kwamba naandaa kwa ajili ya kanisa, lakini Mungu baadaye akanifunulia kwamba ni neno ambalo linamhusu pia Prophet Richard. Naomba tumpige makofi tafadhali kwa Prophet Richard. Mimi ninavyoona Prophet anaenda, kwanza binafsi kama rafiki yangu na mtumishi wa Mungu ninampongeza sana, na kwa namna alivyokuwa anafanya huduma ni lazima ingetokea tu hivyo, kwa sababu ndugu zangu, lazima tukubali kwamba baba yetu Prophet Richard anafanya kazi kwa bidii kubwa sana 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 sana. Nilipoona yuko Iringa, alienda akafanya, akaniambia siku zimeisha, watu bado wanataka neno, tumeongeza siku 3. Akamaliza akarudi Dar, akasema nataka kwenda Arusha. Ghafla akaonekana anaenda Mwanza, akafanya tena. Mungu ndugu zangu anavyo sport, na leo nitazungumza, utajua kwa nini wewe ukuchaguliwa kwenda Marekani. Na leo ongeza neno langu mimi na maneno mafupi sana, naitwa Ondoka 2017.
Amen.
Ondoka. Ondoka 2017.
Amen.
Kibali ambacho Mungu amekiachilia kwa Prophet Richard ni kibali ambacho Mungu anakiachilia kwako pia. Dunia hii ni ya watu wote, na kwa Mungu hana Marekani na Afrika. Mungu anayo dunia mkononi mwake.
Amen.
Mipaka ya nchi, mipaka ya dunia ipo katika vichwa vya wanadamu.
Amen.
Mungu ambaye alimpeleka Prophet Richard Iringa, ndiyo Mungu anampeleka Marekani. Kwenye macho ya Mungu anamzungusha, kwa sababu Mungu amempa yeye dunia. Yeye ndivyo anavyoona. Ndugu zangu, sisi wote tukiwa Wakristo na tunapompokea Yesu Kristo, tunaposimamishwa mahali, Mungu anauliza maswali individual na anakupatia kwa jinsi wewe unavyoona. Unavyosema nataka kufungua biashara kubwa Dar es Salaam, Mungu anakupatia. Mbeleni mtaona nitakapoongea habari za Abraham, mnapojifunza habari za Rutu, anamwambia Mpaka unapoishia nitakupatia. Utakaposema mimi nataka niwe mkubwa hapa Tanzania, Mungu atakupatia. Prophet Richard akisema Mungu nahitaji dunia, Mungu atampatia. Na ndivyo anavyoona. Na mimi nina uhakika kabisa wa kwamba kazi ya Mungu itasambaa kwa kasi zaidi, tofauti na hata Prophet Richard alipokuwepo Tanzania atakapokuwa Marekani. Nina imani kwa sababu wakati Yesu Kristo alipokuwepo duniani alikuwa akizungumza Bethlehem. Yesu amezungumza Bethlehem. Iringa walikuwa hawana taarifa zake. Na ndiyo maana akasema ninapoondoka mimi, anapokuja Roho Mtakatifu, kazi ya Mungu itaenda zaidi. Alipozungumza na wale mitume 12 alisema enendeni ulimwenguni mwote. Ndugu zangu, neno hilo linafanya kazi mpaka sasa. Nilipompigia simu Prophet Richard, na mimi Prophet anapoahidi kuhusu watu kwenda, kuhusu kupata ajira, kuhusu namna atakavyofungua, ndugu zangu, mimi ninawahakikishia ni kweli. Mimi nikiwa nimesimama hapa madhabahuni, Prophet Richard alipopokea mwaliko wa kwenda Burundi, alinipigia simu, Ima, uko wapi? Twende Burundi. Mimi ndo nilitoa udhuru, na sherehe, unajua nina kitu gani kimenishika na nini. Lakini alipopokea mwaliko wa kwenda Marekani, alinitumia barua na akanipigia simu, twende Marekani brother, tarehe 25 na 26. Na si huwa tuna chat sana. Lakini alipopokea akasema no, hii sio ya kwangu peke yangu. Ni mimi ndio nilikuwa na udhuru, au sio? Mimi ndio nilikuwa na udhuru kwamba siwezi kufanya hichi na hichi na hichi. Mimi ninaona kitu kikubwa sana. Wako watumishi wa Mungu wengi sana Tanzania ambao wanaangalia huduma kwa ajili ya nchi, lakini ni lazima kutokea Tanzania ainuke mtu mkuu kutokea kwetu. Najua mimi nafuatilia wahubiri wakubwa ama wahubiri ambao sisi tunawashangaa. Nashangaa anatokea Zimbabwe, anatokea Malawi, huyu yuko South Africa, anatokea Malawi na mzungu. Lakini ama unaangalia ametokea kijijini, anaonyesha ndugu zake ni kama ndugu zetu. Unauliza kutoka hapa kwetu Tanzania, Mungu hawezi kuinua mtu mkuu? Ndugu zangu, siku chache zijazo tutakwenda kujivunia kumfahamu Prophet Richard, kwa sababu Mungu anaenda kumsimamisha katika sehemu kubwa mno. Mnaposikia watu wanaitwa kina Oyedepo, kina TB Joshua, tunaposikia watu wa namna hiyo, walikuwa na mawazo ya dunia, na mawazo ya dunia ndiyo mawazo ya Mungu, na ndivyo Mungu anavyotuona anapotuangalia. Neno enendeni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, ama enendeni ulimwenguni mote. Prophet amefanya kitu kizuri sana. Na mimi nakwambia Prophet, tunakuombea na tunaona vitu vikubwa ambavyo Mungu ataviachilia kuanzia ukiwa kule na ukiwa huku. Kwa sisi tunakuwa excited tunaposikia Prophet Richard yuko Marekani. Kwa Mungu, Prophet Richard akiwa Marekani na akiwa Arusha ni sawa, kwa sababu Arusha na Marekani kote ni nchi. Na wewe unaweza ukaomba hivyo, naweza ukaona hivyo, na una uwezo wa kufungua biashara wewe sehemu yoyote duniani, na una uwezo wa kung'aa sehemu yoyote duniani. Uwezo huo upo, na mtu kutoka sehemu yoyote duniani akiamini katika neno inakuwa kwake kama anavyoona. Wamarekani wanaokuja huku wanasema hivyo, twendeni ulimwenguni mote. Ulimwengu wa huko Afrika tu brother, hata India. Biashara hata ya vitumbua unayoanzisha hapa una uwezo ukaianzisha Philippines. Ukiona ni wewe unaianzisha Tegeta kwa sababu umeona, na ndio ukubwa wa imani yako.
Amen.
Sasa imani bwana ya Prophet Richard is very big. Mimi I tell you. Prophet Richard anaweza akakanyaga sehemu nyonge akatamka mambo makubwa. Anaweza kukwambia brother, gari hii. Mimi hata wakati ameletea jeep, anambia brother, tuzunguke gari hii, tazama gari hii.
Tizama gari hii, kuna kitu kikubwa ambacho anakwenda kukiachilia. Hebu tufungue neno la Mungu kutoka katika Isaya 60. Ondoka 2017. Kwa wale ambao tunaonana mara ya kwanza, mimi naitwa Emmanuel Mathias. Ni mgogo kutoka Swaswa Dodoma. Of course Swaswa pia na bila nafikiri ndo kanisa letu lipo maeneo yale, sio?
Haya kabisa.
Yes. Kutoka Swaswa Dodoma. Na miaka 30 na moja sasa. Mwili bado mdogo lakini kitambi kimekuja. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ondoka ndio neno ambalo leo nataka utakapoenda nyumbani uweze kulitafakari, kwa sababu 2017 natamani Mungu akuondoe kutoka kwenye hali ambayo ulikuwa nayo 2016. Wewe, familia, watoto, elimu, uchumi ama huduma. Na ndio sababu ninapoona prophet anaenda, mimi nasema hiyo ni sawa. Yoyote ambaye anamzuia prophet kuondoka anafanana na kaa. Unajua kaa, wale wanyama wale wanatembea hivi, wale kaa wale, mnawajua wale. Sasa wale kaa ndio wanyama pekee inasemekana kwamba ukiwaweka kwenye kikapu ukaondoka, hata baada ya wiki moja unawakuta wote. Na sababu kubwa ni kwamba mmoja anapoanza kupanda kwenda juu, mwingine anamshusha. Sio apande yeye, anamshusha tu, tuendelee kuwa sawa. Kuwa sawa. Na mwingine akianza kupanda na mwingine anamvuta. Ndio wako hivyo. Lakini prophet anapoenda kule, anaenda kufungua vitu vikubwa sana kwa ajili yetu. Na mimi nilimwambia utakapokuwa Marekani ni kama unasimama kwenye kiango. Na ndio sababu utaanza kufikiria in terms ya nchi. Ni obviously, yani unaanza kufikiria in terms ya nchi. Na sisi ndio tuna nafasi kubwa ya kuweza kushirikiana naye katika maono hayo makubwa. Kwa sababu no matter how powerful our prophet is, hawezi kutimiza maono ya dunia peke yake. That's how it is. Even Jesus, tunapoamini juu ya nguvu kubwa aliyokuwa nayo Yesu Kristo, akasema kabla ya huduma anahitaji watu 12 ambao watamechi. Na ndio sababu ni lazima wawepo hao watu. Na ndio maana nasema watu ambao hawawezi kumechi inabidi waondoke, ili wawepo watu, kwa sababu itakapofunguliwa Canada ni lazima wawepo wa Tanzania. Ni lazima. It's a must. Yani it is a must. Hata tu kwa mtumishi wa Mungu Mwakasege pale wanapouza kanda kuna mtoto wake ndo amekaa. Kwenye sijui nini kuna mtu amekaa. Ni lazima awepo mtu kutoka nyumbani. Kwa maono aliyo nayo, hata sisi tuliopo hapo bado hatutoshi, kwa sababu tunaielekea dunia. Tunaenda kwenye uelekeo wa dunia sasa. Isaya 60 sura ya kwanza, amini mstari wa kwanza mpaka wa 3, unasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila.